Asante jamani, hapa tupo katika bandari ya Lushamba. Bandari ya Lushamba inapatikana katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Buchosa. Eneo hili kwa ujumla kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumeweza kuwekeza kwa kujenga miundombinu kama ambavyo inaonekana hapo nyuma. Mradi huu wa ujenzi wa gati la Lushamba rasmi ulianza mwaka 2015. Lakini wakati tukiwa tunaendelea na ujenzi wa upande wa gati tukapata matatizo kidogo, ikaibuka migogoro ya ardhi ambayo baada ya kuisolve mradi huo tukaja kurudi tena kuja kuendelea na ujenzi mwaka 2018 ambapo sasa mradi huu umeshakamilika rasmi. Mradi huu kwa ujumla wake umehusisha ujenzi wa gati, ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa jengo la kuhifadhia mizigo pamoja na eneo la vyoo pamoja na sehemu ya ulinzi. Kwa ujumla mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.265, ndio gharama nzima ya mradi huu. Matarajio ya mradi huu ni kwamba utaweza kutoa huduma katika visiwa zaidi ya 6 ambavyo vinazunguka eneo hili. Kuna visiwa vya Kasarazi, Soswa na vingine kama 6 hivi ambavyo wote wanategemea kupata huduma katika bandari hii. Kama nilivyoeleza awali kwamba zaidi katika ziwa hili kuna visiwa vingi ambavyo bila kujengewa miundombinu, na ndani ya hivyo visiwa kuna watu wanaishi. Kwa hiyo wanategemea kila kitu kisafirishwe mpaka kuwafikia kwa kutumia miundombinu hii ya kibandari. Kabla ya ujenzi wa bandari hii, watu moja kwa moja walikuwa wakipanda kwenye vyombo kwa kupita kwenye maeneo ya maji, lakini pia kulikuwa na wagonjwa waliokuwa wanashindwa hata kupanda kwenye hivyo vyombo vya maji kuelekea katika hivyo visiwa ambavyo nimevitaja. Kwa kweli baada ya ujenzi huu tumeona wananchi wakifurahia na wanasema sasa angalau wanaona kwamba taasisi inawajali na nchi kwa ujumla inawajali. Nini matarajio ya bandari yetu? Matarajio ya bandari hii, tunatarajia ndani ya mwezi huu tutakuwa moja kwa moja tumeanza operation, kwa maana ya kwamba vyombo vyote kama ambavyo mnaona vimezagaa vyote vitaletwa katika eneo hili, ndio vitakuwa vinapoanzia safari na kuishia safari zao, na abiria wote watakuwa na moja kwa moja wanaingia wanakata tiketi na kupumzika katika majengo ambayo tumeshawaandalia yakiwa na sehemu nzuri za kuweza kuwahifadhi. Kwa hiyo tunatarajia shehena kubwa ambayo imekuwa ikipita maeneo haya, aina ya shehena zaidi ni abiria, lakini pamoja na vifaa vya ujenzi ambavyo vimekuwa vikipelekwa katika visiwa ambavyo wananchi kule wanaendelea na maendeleo mengine, lakini pia vyakula mbalimbali kwa ajili ya kuwa sustain maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ndio kwa ujumla historia ya hili eneo letu la Lushamba. Kimsingi maeneo yote tunaowekeza tunawekeza ili pia tuweze kukusanya tozo za serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo hata hapa tayari tumeshaanza kutoa elimu, tulishaanza kutoa elimu kwa wadau wote wanaohusika, kwa maana wenye maboti, tumekaa na serikali ya kijiji na bado tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi pia. Kwa hiyo niliposema tunaanza operation ni moja kwa moja tutaanza sasa kutoza zile tozo kwa mujibu wa mwongozo wa tozo za bandari kwa maana ya taarifa. Lakini mkakati ni kwamba tunaihusisha zaidi serikali ya kijiji ambayo itakuwa inafanya kwa niaba yetu, kwa sababu wao pia tunataka wanufaike kupata kile tunachokikusanya, basi wao ndio watakuwa wasimamizi wa eneo hili, lakini na sisi tutakuwa juu yao tukija kuangalia miundombinu yetu inakwendaje, na tutakuwa na makubaliano maalum ya uendeshaji wa shughuli hizi za kibandari. Shuka moja kwa moja kwenye maji kama mnavyoona vyombo vikiwa eneo kama lile pale. Abiria moja kwa moja anakuja anashuka eneo la maji, anaingia kwenye maji, kwa hiyo analoa yeye pamoja na vitu alivyonavyo, then mpaka atoke, vinginevyo atabebwa. Tulikuwa tukishuhudia hapa wanawekewa ngazi, kwa hiyo unamkuta mama anahangaika na wengine walikuwa wakidondoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa ujumla hali haikuwa nzuri ya kumfanya mwananchi aweze kupita na kuingia katika chombo, kupanda na kushuka kwa hali ya usalama. Kwa hiyo kwa kujenga gati hili tumewahakikishia usalama kwamba moja kwa moja chombo kitadok pembeni, abiria au mzigo utakuja utapandishwa kwa usalama moja kwa moja bila tatizo lolote.
Kwa jina naitwa Charles Shuka, ni mkazi wa kijiji cha Kanyala.
Napongeza serikali kwa kutuletea mradi wa bandari hii, kutujengea gati hapa, imefanya vizuri, namshukuru. Napongeza Rais Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutuangalia hata wananchi wa eneo hili la Kanda Ziwa, hasa Kanyala, kwani tangu muda mrefu tumekuwa tukiteseka, hususani tumekuwa tukiwa hatuna vyombo vya usalama zaidi vya kuvuka kwenda visiwani. Tunaipongeza serikali kama itatuletea labda chombo labda feri kwa ajili ya kutuvusha hapa, basi itakuwa imefanya jambo jema sana. Vile vile gati hili limekuja kutunufaisha wanakanyala, kwani watu wengi watafika hapa kwa ajili ya bandari hii na gati hili. Watu watakuja kuwekeza maeneo haya, watu watafanya biashara zao. Kumbe katika bandari hii imetupa changamoto hata wakazi wa hapa Kanyala, kupanuka kwa mji wa Kanyala, kuongezeka kwa wananchi, nalo hilo ni changamoto itakayokuwa imeongezeka. Hapo awali kabla ya geti hili halijajengwa palikuwepo na shida kubwa, hususan utunzaji wa mizigo, mazao ya samaki. Watu walikuwa wakivua samaki kama dagaa, wanashindwa hata sehemu za kuzihifadhi, maana hata mvua zilikuwa zikinyesha watu wanarowanisha tu mizigo yao. Lakini leo hii tunashukuru kwamba gati limejengwa, majengo mazuri yapo, bohari zipo, mambo mazuri yametengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi hata mazao ya samaki.
Jina naitwa Benjamin Mungati Nungwizi, afisa mtendaji wa kijiji cha Kanyala. Mimi nafikiria kabisa kwamba kwanza nishukuru serikali kuu kwa kuliona eneo letu hili la kijiji cha Kanyala kuweka bandari. Nadhani wananchi baada ya bandari hii kuwepo hapa watafaidika masuala mengi sana. Kwanza biashara zitaongezeka, kwa sababu zitaongezeka kwa sababu gani? Kutakuwa na mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali wanaoingia kuchukua biashara na wanaotoka kuchukua biashara. Kwa hiyo watafaidika, biashara zitaongezeka. Lakini pia ukiangalia biashara zinazotoka visiwani sana sana ni biashara za samaki zinatoka kisiwani kwenda maeneo ya mbali, na pia biashara zinazotoka nchi kavu kwenda visiwani ni biashara mbalimbali, vinywaji, bia, mambo, bidhaa zote ambazo zinahitajika kwa maisha ya binadamu. Visiwa ambavyo vitanufaika na bandari hii, visiwa vya hapa karibu, hususan visiwa vya kata hii, tukianza na kisiwa cha Kasalazi kilichopo ndani ya kijiji hiki, kisiwa cha Gembare kipo ndani ya kijiji hiki, lakini na visiwa jirani vya vijiji jirani, kuna kijiji cha Soswa, kuna kisiwa cha Soswa, Nyamango, Chembaya, Chemagati, pia Yozu na Ziragura imo ndani ya kata ya Bulyaheke, lakini watafaidika. Lakini pia na visiwa vya Maisome, maana ni vijiji na, ni visiwa jirani katika kata jirani.